Hali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Hapo utapata drama zote za town bila kupoteza wakati. Ngoja nikupeleke pale East Africa. Najua watu wengi sana wamekuwa wakifuatilia mziki mzuri wa Tanasha na pia wamekuwa wakimkubali sana na kumpokea kama msanii ambaye kiukweli ni chipukiza, lakini ambaye ana jina kubwa sana. Na katika wasanii ambao wameweza kufanya maajabu kwa muda mfupi, yani ninaweza kusema from nowhere, pengine labda inawezekana ninakosea, lakini kumradhi, lakini ni kwamba from nowhere, kutokea kokote pasipojulikana, Diamond na Tanasha waliweza kusimamisha East Africa ndani ya masaa 25 kwa wimbo mmoja tu, Gere. Hii ilikuwa ni kapu ambayo kiukweli hakuna ambaye alikuwa haisifii, kwa sababu tunaona walikuwa wanaendana, lakini pia tunaona hata Juma Lokole anasema kwamba hapa Diamond tulia, kwa sababu huyu mtoto ni mbichi tofauti na Zari. Na hapo sasa ni kwamba watu wengine wakahama upande kabisa moja kwa moja na kuamua kumshabikia Tanasha kwa sababu wameona sasa huyu ndio mtu wa kuweza kumshabikia kwa kipindi hiki. Na ukichunguza kwa makini sana tunaona baadhi ya wale mashabiki wa Zari wameweza kuporomoka huko na kuja kwa Tanasha kwa sababu wanaona huyu ndiye malkia wao hapa Afrika Mashariki, hakuna mwingine. Na tunaona katika magazeti mengi, katika majarida tofauti tofauti, Tanasha pamoja na Diamond wanahusishwa kwa karibu kwamba wana uhusiano wa siri siri, lakini pia pasipo mtu mwingine kufahamu. Lakini yote hii inasababishwa na upendo wa Mama Dangote, na Mama Dangote ndiye kiunganishi kati ya Zari, kati ya Tanasha pamoja na Diamond, kwa sababu bila heshima ya Mama Dangote, bila furaha ya Mama Dangote, basi hawa wawili sidhani kama wangeweza kuendelea kuwepo pamoja. Na tunaona ushauri ambao Diamond huwaga na uheshimu sana ni ushauri wa mama yake mzazi, kwa sababu bila ushauri wa mama hata wewe unaisikiliza beti hii mambo hayawezi kwenda vizuri. Sasa baraka ya mzazi, tunaona sasa hivi Diamond ana mzazi mmoja tu, baba yake mzazi anaenda kwa jina la Nyange, Salum Nyange, alishapoteza maisha miaka mingi sana iliyopita, lakini mzee Abduli ambaye ni baba mlezi yupo, na ndio tunavyofuata protocol, hatuwezi kupindisha maneno kwa sababu wahusika washatuambia kwamba Salum Nyange ndiye baba mzazi wa Diamond. Sasa Tanasha ameonekana hana ugomvi kabisa na mama Dangote na wanapendana sana. Hii kuna viashiria ambavyo vina prove statement hii, na statement hii hapa nimeitoa katika ukurasa wa Mama Dangote, ambapo tunaona Naseeb Junior ambaye pia ameweza kuchangia kwa kiasi kikubwa kwamba uhusiano huu uweze kuendelea. Na kwa kipindi cha muda mrefu sana tunaona Tiffah ndo alikuwa anatamba sana, alitamba mno, na kutamba kwake kulisababisha hata Hamisa Mobetto maskini ya Mungu inasemekana kwamba amesaulika. Na hii sasa hii inasababisha kabisa kwamba kuwepo na umbali, kuwepo na distance kubwa sana kati ya Diamond pamoja na Hamisa Mobetto. Japo siongei kwa ubaya, lakini inavyosemekana ni hivyo. Na nikukumbushe tu Hamisa Mobetto aliingia katika resi ya yeye pamoja na Zari kwa sababu ya Diamond, kutokana na jinsi ambavyo wenyewe walivyokuwa wanashindana, huyu akiposti hiki wanaposti hiki, huyu akiweka hiki anaweka hiki. Kwa mfano Diamond aliweza kukutana na Hamisa pamoja na Dilla ndani ya gari na kuweza kuonyesha ile video, na Hamisa akaweza kuvujisha ile video, na hiyo ikaonyesha kabisa wazi kwamba alikuwa anamjibu Zari. Lakini baada ya hapo tukaja tukaona Zari akaweka video za Tiffah akiwa anacheza nyimbo za Diamond, kitu ambacho kilitafsiriwa wazi kwamba bado anamkumbuka Diamond. Lakini sasa hivi pita katika peji za Zari huwezi kuona Tiffah tena akicheza ngoma za Diamond, kwa sababu wanaona mambo yashaharibika huko. Inasemekana kwamba Diamond yashatekwa na Tanasha na kila kitu kimeharibika. Na kwa sasa hivi sasa ni kwamba Tanasha pamoja na Diamond kwa kipindi hiki ndiye ambao wameweza kuteka nyumba nzima na pia ndio watu ambao wanafuatiliwa sana. Sasa tunaona kama Tanasha atakuwa labda na ugomvi na Mama Dangote, maisha yake hayawezi kuwa mazuri, kwa sababu tunaona uhusiano kati ya Hamisa na Diamond umepotea kwa sababu ya Mama Dangote. Na inasemekana kwamba sababu za wanawake kuondoka katika nyumba ya Diamond, sababu namba moja ni kwamba kutokukubaliana na matakwa ya Mama Dangote. Huyu ndio mama mzazi bwana, mama mzaa chema.
Aliyetuzalia star mkubwa sana East Africa, ndiye yeye ambaye anaamua kila kitu. Kwa hiyo hawa wengine wanapokuja na protocol zao, na inasemekana kwamba Hamisa alikuwa na jeuri sana na kiburi sana, na kitu ambacho hawezi kukubaliana nacho Mama Dangote, kwa sababu hivyo vitabia ndio maana alikuwa hapendani naye. Na juzi nilikuwekea hapa video alivyokuwa enda kule Chato, tuliweza kuona Hamisa Mobetto pamoja na Mama Dangote walikutana pale airport pamoja na Wema Isaac Sepetu, lakini tuliona hata kumbatio la Mama Dangote pamoja na Hamisa lilikuwa la mashaka sana, lilikuwa la kinafiki, kwa sababu alikuwa hata mtizame usoni, alikuwa tu anamaliza tu majukumu na kufanya vitu vingine, kwa sababu inasemekana kuna ugomvi mkubwa sana. Tusiende huko sana, lakini tunazungumzia kati ya ugomvi wa Tanasha ambapo inasemekana kwamba alikuwa anajeuri naye pia alikuwa afatane na matakwa ambayo anaambiwa na Mama Dangote kama mama mkwe. Kwa ndio kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba kuto kuwa na maelewano mazuri. Na sasa hivi tunaona mambo yamekuwa shwari na Tanasha amesema kwamba hana ugomvi kabisa na Mama Dangote. Kwa hiyo dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.